Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika tutorial yetu hii ambayo leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza slideshow katika Adobe After Effects, na slideshow yetu hii ya leo tutatumia rectangle. Hatua ya kwanza tutaingia katika new composition, tutatengeneza 90 by 20 and 1080, frame per second yetu tutaweka 30. Baada hapo tuta click OK. Hatua inayofuata tutakuja kwenye hii rectangle hapa, tuta click na tutakuja tutaichora hapa rectangle yetu. Kuja kwenye align kuiweka katika usawa sahihi. Tunachokifanya hapa, tutakuja tutachora shape tofauti tofauti, mfano kama hivi, kama hivyo. Baada ya hapo, tutakuja kwenye main rectangle, tutaichange color, tutaweka white na hizi zilizobaki tutakuja tutaziweka black. Tutakuja tutachukua picha yetu tutaiweka hapa, tutaiskeli S, click S kuiskeli picha yako, na baada ya hapo tutaiduplicate hii picha. Tutakuja kwenye edit, tutaduplicate. Okay, baada ya hapo tutakuja kuiselect kwenye Luma Matte kama hivyo. Tutai pre-compose picha yetu na rectangle. Baada ya hapo tuta uncheck background yetu, tutaiweka kuwa kubwa kidogo, tutaiskeli namna hiyo. Baada hapo tutakuja tuta search fast blur, tutaweka kwenye background yetu na tutaiseti 50. Kwa tumemaliza. Baada hapo tutakuja kwenye rectangle yetu ambayo ndio image, tuta search drop shadow, tuta select hapo, tutakuja tuta direction tutaweka 300. Okay, tutakuja kwenye distance tutaweka 20 na kwenye softness tutaweka 25 kama hivyo. Kwenye opacity tutapunguza kidogo kama 35. Okay, hapa tuweke 30, hapa tuongeze 45 ya kama hivyo. Baada ya hapo kwenye background yetu tutakuja tutasearch hue saturation. Tutachukua hue saturation yetu tutaiweka hapo na tutachange kwenye master saturation tutaweka minus 50 kama hivyo. Hatua inayofuata tutakuja tutachora shape yetu hapa, ambayo tuta click rectangle, tuta change color ambayo unahisi ikikaa hapa itafiti. Tutakuja tutachora rectangle yetu hapa kama hivi. Tutakuja tuta design color ambayo itapendeza kwenye kazi yako. Okay, kwa mimi nitaweka hii, tutachora shape kama hiyo. Tutakuja tuta change hii anchor point unaoiona hapa kwenye rectangle. Hii anchor point tutakuja tutaweka mwisho huku, ambapo tutakuja tuta click hapa na tutakuja tutaiona anchor point yetu. Okay, tutaiona anchor point yetu hii hapa, tutakuja tutaikliki mpaka hapa, na baada ya hapo tutakuja tuta click S, tutashikilia shift, tuta click na P kama position, tuta unlink hii icon, tuta click kwenye S, tutaweka keyframe kwenye S, tuta add 0, tutasogea kwenye sekunde moja, sogea mpaka kwenye sekunde moja, tutakuja tutaweka 100. Baada ya hapo tutakuja kwenye P position, tutaweka keyframe, tutasogea mpaka kwenye sekunde 5 hapa, tutai move kidogo mpaka hapo. Baada ya hapo kwenye S tuta right click, tuta mark hizi keyframe, tuta right click, tutakuja kwenye easy ease, tutakuja tuna graph editor yetu tutaiweka katika usawa huu hapa.
Okay, na kama graph editor yako haipo katika mpangilio hapo, unaweza uka click hapa na ukaja ukaiselect kwenye edit speed graph. Okay. Baada ya hapo tutakuja tutatengeneza shape nyingine ambayo tuta click hapa, tutakuja tuta select shape nyingine kama hivi, tutakuja tuta change keyframe, tutakuja search point mpaka hapa, kuja tuta S shift P, unlink kama kawaida yetu, weka hadi keyframe 0, tutasogea mbele kidogo, tutaadimia kitu kama hichi hapo. So baada ya hapo tutakuja kwenye position, tutakuja mpaka frame 5, tuta iposition na yenyewe mpaka usawa huu hapa. Okay, baada hapo tutamark hizi keyframe, right click, tutakuja kwenye easy ease, tutakuja tutaimake edit graph namna hii. Kinachofuata tutakuja tuta add text, mfano tutaandika creative design, tutakuja tutaweka hapo. Baada hapo tutakuja tuta search typewriter. Typewriter tutahadi kwenye text yetu hii, tuta press U kuangalia keyframe hizi, tutaichukua hii moja, tutakuja tutaisogeza mpaka hapa. Kwa wakati shape yetu imefika kiwango hiki, tutakuja tutaisogeza hii hapa. Kama hivyo, na tutakuja tutaiparent kwenye shape yetu ya pili. Okay, baada hapo tutakuja tutaadi tena maandishi yetu haya ambayo ni creative design. Creative design kama hivyo. Tutakuja tutaiselect chini kabisa huku kwenye background iwe kwa nyuma ya picha yetu kama hivyo, na baada hapo tutakuja tuta click P kwa position maandishi yetu mpaka sekunde 5, tutayasogeza mbele mpaka muonekano huo. Maana hapa tunapata kitu kama hiki hapa. Okay. Na baada ya hapo tutakuja tutaichange hii rectangle yetu, tutaiweka nyuma pia ya image. So baada hapo kitu ambacho tulikisahau zaidi, tutakuja kuta pre-compose, tutakuja kwenye picha yetu hii, tutakuja tutai animate na yenyewe, tuta P position, tutaweka keyframe, tutakuja mpaka kwenye sekunde 5. Hii tulisahau kuifanyia animation, tutaiweka mpaka hapo. Baada hapo tukirudi kwenye main composition, tunaweza tukaona tunapata kitu kama hichi hapo. Okay, hiyo ndio ilikuwa rectangle animation kwa kutumia picha yetu, ambayo unaweza tuka design rectangle kwa muonekano tofauti tofauti, ukapata effects ambayo inapendeza zaidi, ukapata kazi nzuri, ukapata kitu kizuri zaidi katika kazi zako za designing. Usisahau kusubscribe, like na comment.